Ng'ombe cikĩrĩ.
Tweterere kĩ?
Ng'ombe cikĩrĩ.
Ngai, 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 Ngai. Eh. Atĩ nĩ? Oh, ũrenda ID. Wona kaba weterere mĩaka yaku.
Marangi endaga gwĩtwara ndigi twĩ nake ihenya ihenya. Cukuru wanakujia na dakika.
Kaba ũthiĩ yale.
Ma'am, shule tunaenda na dakika moja juu tunaenda mbio.
Aha.
Tunaendaga double.
Eh, saseni. Ũhoro.
Ĩngĩ na double.
Life after Gulf. Cheers. Kaku akianguka.
Washe! Winnie, Winnie, Winnie.
Hello good people, karibuni sana. Oh my God guys, mnajua nili home. Yeah? Niko nyumbani, the happiest, happiest thing ever. Nawaambia watu wangu hakuna kitu poa kama kukua nyumbani. So guys, huku ndio kwetu venye mnaona. A very very green place. Yani ni mahali kuzuri, kuna hewa poa, yani everything in here, yani nakuanga tu poa. Yeah, and guys, saizi I have nilikuja date, nilitravel date 22. Yeah, so now I have one week nyumbani. Guys, I think mnaona venye huko ni kusupu. Oh my God, guys, acheni niwaambie hii place. Yani hakuna mambo mingi. Watu wenye mnashindwa huku kwetu kunaitwa aje? Hii ni side ya Kikuyu. Mahali kunaitwa Ndigoine or Nachu, watu wenye mnajua hizo sehemu. Yeah, and this place is very very good, especially maybe kama unakuwa unaweza taka mahali yani ya kuishi, especially watu wenye wako Gulf, naweza yani I can recommend you guys, kama mtu unataka ploti ununue huku. Huku kuna maji, acha niwaambieni kuna maji, kuna stima, na hata hizi mnaona kumegawanyishwa hivi, hizi ni plots zimegawanyishwa hivi, alafu sasa zinauziwa watu. Siku hizi kunauzwa sana, yeah, kunauzwa sana cause kumedevelop, yani kumedevelop kabisa. Barabara ni poa as you can see, although haina rami, but najua tu soon soon itawekwa rami, cause saizi this place have really really developed. Yeah. Alafu jue kutoka hapa sasa unaona hakuna lami but barabara ni poa. So kutoka hapa kwetu mpaka Nairobi, I think it's 40 minutes, 40 to 30 minutes kama uko na gari yako, lakini kama unatumia maybe means za barabara itabidi maybe uchukue pikipiki. Kama saizi unaona si tumechukua pikipiki, itabidi unachukua pikipiki, that's 10 to 15 minutes, unatokezea mahali barabara iko, unaweza tokezea mahali kama Kamango, ama unaweza tokezea mahali kama Ruthigiti, unaweza tokezea mahali kunaitwa Boroti, na ukitokezea sasa kutoka hapo ni lami, yani unaenda express to Nairobi. Yani nawaambieni this place have really really grown. Guys, mnaona hapa brother yangu alikuwa ananiambia hapa kunatengenezwa, it's like zile homes watu huwa wanatengeneza, alafu hizo homes ni kama ya BNB, but sasa hii inatengenezwa ikuwe mpaka na swimming pool, watu wanakuja huko for holidays, wanakaa huko ya wanatulia, yani mahali kuna fresh air, mahali hakuna kelele, unaona, cause hakuna magari mingi, so mtu akiwa tu hapo atakuwa ametulia, kuna weather poa. Alafu tena hata mtu unaweza toka hapa, maybe tuseme ni hao watu wenye wamekuja huko, wamekuja wamechukua like Airbnb kama hiyo, wanaenda kuna sehemu nyingi nitawaonyesha in another video mahali mnaweza enda mkarelax, mka have a good fun, mkabeba chakula, mkaenda mkachoma nyama kule, hakuna mtu atawauliza, unaona. So this place is very very, mnaona ile milima iko kule, huko ndio mnaendanga picnic. Alafu cause yani ni mahali kuzuri, kuna hewa poa, kuna kaupepo kazuri, yani mnabeba nyama. As in, unaona saa hizi mi nikileta like wageni huku kwetu, tunaenda picnic huko. So nawaambia tuende picnic huko, maybe kuna kama tutaenda kukaa sana, Maybe kuna mahindi, tunaweza beba mahindi, tunaweza beba viazi, cause kuna kuni, ni kiberiti tu, tunabeba kiberiti, tunaenda huko tunachoma. Unaona, sometimes watu wanaendanga huko kwa zile mlima, wanakuja na mbuzi, wanachomea huko, wanakuja na pombe, wanakunywa huko, though mi sikunywangi pombe. So wanaenda huko, wana have fun huko. So huku kwetu barabara ni nzuri na mashamba, nakwambia watu, nakwambia saa hizi guys, nikiwapeleka tu pole pole, watu wenye wamejenga huku ni mabwenyenye, mabwenyenye, manyumba zenye zimejengwa huku ni manyumba zingine, we, mpaka zinastua watu. Yeah, but I'm so happy cause nimeona hii place ikigrow. But saa hizi mimi naweza advise mtu, especially mtu mwenye ako Gulf, ukinunua plot huku 50 by 100, ukae for one, tuseme one year. After that one year or 2 years, yani hiyo plot inakuwa imesuit kabisa. Unaona ile time nilitoka huku 3 years ago, niliacha hizi plots zikiwa 600K. Saizi ziko 1 million, 1.2. Hapa sasa, hapa nawaonyesha hapa kwetu. Yeah. So zimeenda juu sana, zimeenda juu sana, watu wengi wamenunua ploti, yani watu wanakuja wanashika, wananunua like shamba mzima, alafu wanazikatakata kidogo kidogo. Yeah, na watu wananunua sana. So guys, venye mnaona, it's a very nice place, a fertile place. Huku kwetu huwa tunalima mahindi, huwa tunalima viazi, maharagwe, ya watu wengine wanapanda miwa. Yani huku hakuna kitu yenye haiwezi grow. Tena kuna maji saizi. Unajua kitambo hakukuanga na maji, but saizi yani maji iko. This place is so, so, so beautiful. I think guys mnaona zile manyumba mnaona watu wamejenga huku. Yeah, so huku ni mahali pazuri, mahali kumedevelop, kuna stima. I think mnaona vikingi za stima huko. Yeah, kuna stima. Si ati nimelipwa ama nimeitwa ni advertise mashamba huku, but mimi najua watu wenye wanafanya kazi Gulf, watu wengi, mtu anajiuliza anaweza nunua shamba wapi, mahali pazuri, mahali anaweza ishi maybe na familia yake, or mahali pia anaweza invest hiyo shamba after maybe sometimes akuje auze. Guys, acheni niwaambie, instead ya kuweka pesa kwa nini, kwa bank, heri tu unakuja mahali kama hapa, unanunua kashamba. 'Cause ukinunua hako kaploti, uweke after maybe urudi Gulf after 2 to 3 years, yani unapata hiyo ploti imekuzalia like 500K. Unaona, 400K to 500K. Unaona, so it's poa una invest kwa kitu kama shamba, si kuweka tu pesa kwa bank. It's just an advice, watu wangu, it's just an advice. I hope mnaona venye hii place iko poa. Unaona venye kumetulia, venye kuna green. Yeah, so hapo ni karibu na kwetu. And tukaona hizi ng'ombe, mi naogopa, unajua hizi ng'ombe za Kikuyu, we. Sometimes huwa zina fight. Yes, mnaona hata watu wanajenga jenga maduka huku. Yeah, by the way, hii place imedevelop, especially hapa karibu sasa na mahali na kwetu. Hapa kwetu mashamba zimeuzwa sana. Ile time like nitatoka nje tu na mguu, nitawaonyesha venye watu wamejenga huku. Manyumba zingine we, manyumba kubwa. It's a very, very nice place na watu wanapenda mahali hapa, acheni niwaambie, but although like sasa karibu na hapa sasa naishi mimi, ni very, very expensive. But sasa huku nawaonyesha saa hizi, si expensive sana, but ni expensive. Tusiseme 1 million kwa mtu wa Gulf si expensive, yeah, but kuna watu wenye wako na pesa. So guys, huku ni kwetu. Nyumbani, after Gulf, acheni niwaambie watu wangu. Acha ndio nasema, unaona, nilikuwa nimefungana kifua nikiwa, si kifua, mapua, nikiwa Iraq. Unajua kwa nini? Juu ya weather, weather mbaya, bad weather. Imagine guys, nikiwaambia huku kwetu kuna baridi usiku. Unaona venye hii weather iko huku kwetu. Mchana, tuseme asubuhi, unaona asubuhi hivi, kuna kuanga na baridi. Tuseme kutoka saa 1, saa 2, saa 3 hapo, kuna baridi. So, ukitoka saa 4, saa 5 hapo, sasa kale kabaridi kanaanza kuisha. Unaona? Saa 6 weather iko poa. Saa 7 sasa, kuna kale kajoto.
mpaka saa 8. Tena sasa kutoka hapo weather tena inaenda inarudi chini. So kuna kuanga hivyo. Weather is very very nice, but usiku kuna baridi. Usiku lazima unavaa sweta. Usiku kuna baridi. Yeah, so guys, na wa recommend kama mtu maybe anaweza taka kununua shamba, I recommend you mahali hapa because ni mahali pazuri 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 sana. Huyu ni brother yetu ndiye alikuwa ametupeleka tunaenda picnic guys. Nitawaonyesha mahali tulikuwa tunaenda picnic we kutembea. Brother yetu alitukumbuka akajua hao kuna mahali wanaenda leo, acha niwastue twende na wao. Nakwambia nilifurahia cause jamani, mimi sikuwa na form. Form ilikuwa tu nishinde huko kama nimelala. Unajua kurelax. Nikigoja Christmas iishe. Yeah guys, so ndio hao sisi
Hivi takunywa vumbi ya hiyo. Saizi huku malori ni mingi, watu wanajenga kila mahali. Sasa tumeshuka. Tuko hapa sasa, bradhangu yeye anaenda kwa babangu. Babangu anataka pikipiki aende nayo. Sasa tugoje bradhangu huyo mwingine akuje sasa tuende na yeye. Tumetoka home, tuko hapa tunagoja bradhangu, alikuwa ameenda kuchukua mzigo. Sasa tukatelemshwa na pikipiki na bradhangu mahali kunaitwa Boboini. So tumekuja hapa tuko na Queen. Queen uko wapi? Say hi.
Hi.
Na tuko na Wangas. Say hi Wangas. Na Are ale ako hapa chini. Sema sasa.
Hi.
Sasa tunamgoja ndio tutelemke huko chini. Hope uko poa. Sasa nani wana?
Karibu hali ategwe nawe.
Kwa nini ategwe?
Kwa naangalia kwenye naenda.
Hebu nipatie nini zangu.
Nini?
Sizi.
Nisaidie.
Sasa nakusaidia na mimi sina.
Suria.
Kwa nini si nilikubaia? Ndio ya Uncle Sam. Uncle Sam.
Serikali.
Ni gani? Hii si Uncle Sam.
Serikali. Eh.
Hii.
Ono vai, ono vai, ono vai, ono vai. Antimuso.
Sibai nini?
Antimuso. Utakochira tene ndo taka ne do.
Aha. Nini?
Tata do ne do.
Mi sijui tata ni nini?
Mom. Mom.
Sinakwambia mi sijui. Sasa ukiongea Kikuyu na mi sisikii Kikuyu.
Mom, sawa, unajua tata ni nini?
Na sijui. Ni nini tata?
Mom,
Tata? Ama nini Wangashe?
utaona ikikuja.
Hebu niambie. Uncle Sam anaenda na tata.
Eh, inakuwa
Guys, watu wenye mnashindwa mbona tumevaa nini? Tumevaa jacket kwa nini na kuna jua?
hiyo inakuwa.
Unaona hii weather ya huku kwetu kuna jua but kuna baridi.
Naona nie gakwa.
Nikajua Kenya kako na baridi cause kuna upepo. Si nimewambia weather ya huku kwetu ni smart sana. Sasa unaona kuna jua hivyo alafu kuna kaupepo.
You see? Mimi nimeweka ka jacket.
Alafu unajua hii weather ya huku kwetu huwa ina change. So lazima tungebeba jacket, huwa ina change. Inaweza change any time. So lazima tubebe jacket, maybe tunaweza enda kunyeshe.
Kia kiana kia babu na kia babu.
We never know. Maybe tunaweza enda turudi masaa ya jioni kutoka maybe saa 10 hivi.
Kia kiana kia babu. Kia kiana kia babu. Baguje. Ona mu.
So itakuwa nini? Hebu nichukue simu.
Mom.
Niliwaambia venye mashamba zinafikisha huku kwetu. Hebu angalia hapa. Ndio huwa niko sawa, msitoke kwa msikuje huku. Mshike. Guys, niliwaambia mashamba venye zinatoka huku kwetu. Tunaona niliwaambia 1 million to 1.5, but italingana pia mahali iko. Kuna ya 2K.